Hai, asante sana kwa wale wote walio subscribe channel yetu na ambao wanaendelea kuwa nasi. Hii ni siku ya mwisho ya mwaka 2019. Ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa wale wote ambao wameendelea kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka sasa. Ni changamoto nyingi sana ambazo tumepitia kama SHADOTUBE. Ni mambo mengi sana ambayo tumefanya, ambayo mengine mmefanikiwa kuyaona, mengine hamjafanikiwa kuyaona. Quality za video zetu kama mnavyoziona sio mbaya, lakini kama nilivyokueleza kwamba huu ndio mwisho wa mwaka, tutajitahidi sana sana mwaka unaokuja 2020 tuwe vizuri sana sana. Jamani, nakigumiza kwa sababu kuna mambo mengi sana tumepitia mpaka sasa hivi na kuna changamoto nyingi sana ambazo tumepitia ambazo zinanifanya kidogo nijaribu kuongeza mwendo na kukuletea mambo mazuri zaidi bila kuacha. Kwa siku ya leo ambayo ni siku ya mwisho zaidi, ningependa kukuletea kitu ambacho ni kizuri kama salamu na kama kumbukumbu ya siku hii ya leo, lakini tuachane nayo. Niko hapa kwa sababu kuna kitu ninadaiwa kabla ya mwaka huu haujaisha. Kuna comment ambazo zimetokea ndani ya channel yetu ya SHADOTUBE. Lazima tutimize kile ambacho watu wetu wanatuuliza juu ya kazi tunayoifanya. Kuna mambo kama mawili ambayo nimeulizwa ambayo natakiwa kuyafanya ndani ya muda mchache. Bila kusahau kuna comment kama za watu wawili ambazo pia natakiwa nizifanyie kazi. Licha ya kuzifanyia kazi kujibu comment hizo, lakini pia inabidi nizitengenezee video zake ambazo itakuwa ni moja jibu tosha kwa wale ambao waliuliza maswali. Na maswali mawili. Swali la kwanza ni kwa aliyeuliza kuwa ninawezaje kujibu kuweka tags zangu ndani ya video zangu za YouTube. Safi. Kwa siku ya leo kama nilivyokuahidi, napenda kukuletea video yako. Fuatilia step by step kama nitakavyo. Fuatilia maelekezo yafuatayo step by step. Kisha nieleze ni wapi hujaelewa. Hizo ndo step za kuweka tags ndani ya video zako, kusaidia search engine optimization ya video zako ndani ya YouTube ili na wewe uweze kufahamika na watu wengi zaidi kwa kupitia channel yako na social media zako zote. Pia kuna swali la pili la mtu wa pili ambaye naye kaniuliza swali hili kupitia Facebook. Ila baada ya video hii nitamtaarifu kwamba ajaribu kuangalia video hii. Nadhani kawakilisha watu wengine ambao hawajaelewa ni jinsi gani unaweza kufanya, jinsi gani unaweza kujaza information zako za Kikuu ili kuwa salama zaidi. Step inayofuata ni hatua kwa hatua jinsi ya kujaza gaps zote zilizowekwa na website ya Kikuu au na application ya Kikuu, kujaza information zako kwa usahihi zaidi ili uweze kupokea mzigo wako kwa usalama zaidi. Fuatilia video hii kisha uniambie ni wapi hujaelewa mwisho wa video.
Tatu. Kama ulivyoona, hizo ndo hatua za kujaza ndani ya website na application ya Kikuu ili kuhakikisha mzigo wako unakufikia kwa urahisi zaidi. Mimi kama mimi nimeweza kununua bidhaa nyingi zaidi ndani ya Kikuu na zote nilizofanikisha kuzinunua zimenifikia mimi kwa wakati mwafaka. Kama unavyoona profile yangu ya Kikuu ni level 3 ya VIP. VIP level 3 ni zaidi ya 260,000 ambayo nimetumia kuagiza bidhaa zangu kutoka China kufika Tanzania. Lakini amini nakwambia sijaipoteza mzigo hata mmoja. So usikate tamaa. Ninachokuambia, fuata hatua hizi nilizokuelekeza, huwezi kupoteza mzigo wako hata mara moja. Niamini, hutoweza kupoteza mzigo wako hata mara moja. Asante, asante sana na kwa heri.